Ndugu washiriki, wizara inasisitiza zaidi umuhimu wa utafiti wa matibabu hasa nyakati za milipuko ya magonjwa. Mafanikio yetu kutatua changamoto za kiafya inategemea sana kazi ya utafiti wa kitabibu. Na mimi hapa ndugu zangu niwape chachu wataalamu clinician. Wengi tukishamaliza shule tukianza kufanya kazi, mambo ya kufanya utafiti wengi hatufanyi. Kwa hiyo niwaombe sana tufanye hivyo. Ndugu zangu, hii ni silaha muhimu zaidi katika mapambano dhidi ya magonjwa ya mlipuko ikiwepo na Uviko 19 ni kupitia utafiti. Hata tulipofika hapo tunaongelea chanjo zinapatikana kwa ajili ya utafiti. Ninasihi sana watafiti kuongeza juhudi zao katika kutafuta suluhisho la changamoto zetu za kiafya zinazoikabili jamii zetu. Natambua kazi nzuri sana zinazofanywa na taasisi zetu hapa nchini, hasa hata vyuo vikuu, SUA, MUHAS, NIMR na taasisi zingine ambazo zinafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba tafiti zinazohusiana na Uviko 19 zinafanywa na magonjwa mengine yanayosumbua jamii yetu. Ndugu washiriki, ni wazi kwamba chanjo zitaifanya jamii kurudi katika hali ya kawaida kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa kupata chanjo unavunja mnyororo wa kuenea kwa ugonjwa, unapunguza ukali wa virusi vya Uviko 19 na unalinda wengine, na hata ukiugua ukali wa ugonjwa ni mdogo na huhitaji kulazwa hospitali. Kwa sababu nyinyi wataalamu haya mambo nyinyi ni mashahidi, kwa sababu mko mna wagonjwa mnaona huko. Ndugu washiriki, wadau wa afya na wataalamu wa afya, tunalo jukumu kubwa ya kuwaelimisha watu na kujenga uaminifu kuhusiana na chanjo. Napenda niwapongeze Tanzania Summit kuwa mstari wa mbele na kuandaa mdahalo wa kitaifa juu ya Uviko 19 ilikuwa mnamo Agosti mwaka huu. Mdahalo ule ulifanyika katika wakati mwafaka ambao ilikuwa ni muhimu sana kwa jamii yetu kuelewa jinsi chanjo zinavyofanya kazi. Tunaona tunaambiwa kwamba hapa zaidi ya watu 12,000 walishiriki katika ukumbini na kupitia katika njia ya internet. Napendekeza kwamba mpango uwe endelevu kushirikiana na wadau wengine, na pia ni jukumu letu kwa pamoja kulishinda hili janga la Uviko 19 na turudi kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu ukiamka asubuhi corona, mchana corona, magonjwa mengine hayajaenda likizo, non communicable diseases ziko pale pale. Kwa hiyo ndugu zangu, tusaidiane, tuunge mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba huu ugonjwa tunatokomeza ili mambo mengine yaendelee. Ndugu washiriki, mkutano wa afya ni mfano mzuri wa jinsi ya kuboresha afya wa Tanzania kupitia habari za kuaminika za kiafya. Na hapa ndipo ninapowaomba sana, tumieni lugha ambazo wananchi wetu watapata ujumbe vizuri. Kwa kuongea, nimeona kule nje kuna machapisho mbalimbali, lakini ni vizuri sana mambo mtakayojadiliana hapa, wananchi wetu yule aliyopo kule Ngorongoro, aliyopo kule Kakonko, wanaofuatilia mkutano huu, na nafikiri utakuwa uko live, si ndivyo? Basi waweze kuelewa nini kinafanyika na nini kinaongelewa kwenye mkutano huu.
Hivyo basi, niseme tu kwa kifupi ni jinsi gani malengo ya Tanzania Health Summit yanashabiana na vipaumbele vya afya kitaifa pamoja na kimataifa. Kwanza kabisa, kwa kuimarisha utoaji wa elimu ya afya. Hii imesemwa vile vile katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 12 wa Bunge mwezi wa Aprili, lakini vile vile ipo katika Dira ya Maendeleo ya Tanzania 2025, mpango wa maendeleo ya miaka 5, sera ya afya ambayo inakuja mwaka 2020 2030, lakini vile katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkutano wa afya wa Tanzania Summit unakusudia kuboresha afya za Watanzania kupitia uwezeshaji wa wananchi kupata habari za afya za kuaminika na kuiwezesha jamii kushiriki kikamilifu katika majadiliano ambayo yanaleta tija katika kuboresha sekta ya afya.
Lakini vile tunakusudia kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya kuunga juhudi za serikali